Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammadin bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wallahi kwa tawadhu kubwa na kwa udhalili mkubwa ninasimama mbele yenu kutoa kilima kwanza cha shukurani, kule kuwaalika kisha mkaalikika, kule kuwaita kisha mkaja mkatuunga mkono ule uwingi wetu. Hili tunawashukuruni sana, mmetimiza wajibu wenu katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie katika mambo sita kwa mujibu wa riwaya au mambo matano kwa mujibu wa riwaya, ni ijabatu dawa, ni kuitika uito ulioitwa na ndugu yako ala Muhammad. Ndugu zangu wote, wakina baba na wakina mama wa rangi zote na wakina baba wa rangi zote, mrefu na mfupi, lakini saminu hazilu, mnene na mwembamba, wallahi tunawashukuruni sana. Kuja kwenu kumetuheshimisha, kuja kwenu kumetuheshimisha. Ala Muhammad. Sasa tunajua mmetularika. Mtu yote aliyekufanyia wema amekukopesha wema, unatakiwa na wewe uje ulipe wema. Lakini inshallah niwahakikisheni mliomkopesha ni tapeli, hawezi kulipa. Ala Muhammad. Lakini si utapeli wa makusudi, hapana, wa bahati mbaya. Tumpende Mtume. Sasa baada ya shukurani hii, kisha niwaambieni wote karibuni sana hapa Istiqama. Uwanja ni wenu nyinyi, sisi ni wasimamizi wa uwanja. Alisema ndugu yetu, mwalimu wetu, shekhe wetu wa kata, mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Kondoa, Sheikh Uthman Alhaj, aliwahi kusema, jamani, sisi tumeandaa kiwanja tu, lengo tuwaite watu waje wamswalie Mtume kwenye uwanja huu. Sisi tumesafisha uwanja, lakini uwanja ni wenu. Basi na mimi nipandie hapo hapo. Miongoni mwa kwenda kwenye maulidi ya wenzako ni kujifunza pia wenzako ambao wenye maulidi wanasema nini. Miongoni mwa jambo nilijifunza kwa Sheikh Uthmani ni hilo kwamba alisema, jamani, wenye maulidi ni nyinyi na uwanja ni wa kwenu, si tulisimamia kuufanyia usafi. Na hivyo basi uwanja ni wa kwenu. Wakina mama muone uwanja ni wa kwenu, wakina baba muone uwanja ni wa kwenu, vijana wote muone uwanja ni wa kwenu, mabodaboda muone uwanja ni wa kwenu, na hata wanaoswali na wasioswali waone uwanja huu ni wa kwao na Mtume ni wa kwao. Ala Muhammad. Kwa hiyo karibuni sana kwenye uwanja wenu. Ile wasimamizi ni sisi, kama tulivyokuwa na haki pale Maka. Maka ni yetu sote dunia mzima, lakini na wasimamizi wake. Tumpende Mtume. Basi niseme baada ya kusema karibuni, nafasi nilichukua hii ni kwa ajili ya kupata ufahamisho, na MC amesema litaarafu, ili mjuane, si ili tuwajue, ili tujuane. Watu wanasema hizi, watu wa sala wanasema ni afali musharaka hizi, unijue nikujue. Inshallah moja kwa moja anayetupiga picha hapa katika kumjua ni wale watu wanayotembea kwenye ma YouTube wale ni Saimu Gwai, sio Saimu Gwao. Huyu ametuwekea live kutoka maulidi ya hapo mawape pale Baura, tunayaona kwa sisi wa hapa tulioko bondeni bondeni huku, tukaona mpaka Soya na sehemu zingine zote alizopita Sharifu, tulikuwa tukijaribu kufuatilia kwa namna nyingi tumjue hivyo. Silitaarafu ala Muhammad.
Lakini kama tunapigwa picha na zinaonekana, basi Mungu anatuchukua picha zetu na zitakuja kuonekana kwa matendo yetu yote tangia umebaligh. Ni fundisho tunalipata. Lakini baada ya kumfahamu huyu, hapa kuna mgeni, ni mtangulizi huyu mgeni hajawahi kuonekana tangia hapa paumbwe hapa. Tangia maulidi hapa ya umbwe na Mungu ya hapa hajawahi kuonekana. Wallahi si mwingine ni mwalimu wetu, lakini kipenzi cha shekhe wetu almarhum Sheikh Ramadhani rahimahullah, ambao wengi mliofika Masange mlimuona na mlimsikia na mnamsikia na mpaka leo bado yeye ndiye msimamizi pale. Hakuna aliyopita Masange asipite kwenye mkono wake. Kuna watu walidai kwamba wameenda kusoma kwa Mwalimu Sungu, lakini hata siku moja hajakuja miguu kwa Mwalimu Sungu. Hawa ndio waliosomesha, na si mwingine ni Maulana wa qudwatuna wa ustadhuna Sheikh Bashir Ibn Rashid Ibn Safia ala Muhammad. Yeye ni katika wale sabiquna al-awwalun, ndio hawa. Lakini pia yeye ni mwalimu na ni shekhe wa kata pale Kinyasi, na ana madrasa, ndio katika wanafunzi wa kwanza pia wameanza kutoka kwenda kusomesha sehemu zingine, na waliomchukua ni mmoja ni mzee Shekhe Athmani Bonya ala Muhammad. Kwa hiyo yuko pale, lakini ni mjumbe baraza la mashehe wilaya ya Kondoa. Tuko naye hapa, pengine baadaye mtamsikia shakasia yake. Lakini inshallah taala nikimwacha hapa kuliani kwangu hapa, aliyoko hapo pembeni ni shekhe wetu Alhaji Shekhe Athman Ibn Ramadhan kwa jina maarufu Mkajia. Huyu ni shekhe wetu wa kata ya Kikore, lakini ni mwalimu, ana madrasa kubwa pale, na juzi juzi kulikuwa na maulidi yalikuwa makubwa. Tukisema makubwa hayana maana imesoma milango mingine, ni kwamba ilikuwa na watu wengi na magari mengi. Ala Muhammad ndio lugha yetu, lakini milango ni ile ile, Qurani ni zile zile. Yuko hapa, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Kondoa. Hawa wanakutania kule, Sheikh Ustadh Bashiru na Sheikh Uthman wanakutania kule, lakini kwa sababu yamefuatana haya majina, pia kuna Sheikh Uthmani wa Koyondu, Uthmani ibn Ibrahim, naye ni mwalimu pale na ana chuo kikubwa, anasomesha madrasa Islah, ameungwa mkono na watu wengi sana pale wa kiserikali. Pia naye yuko hapa, lakini shekhe wa kata ya Masange, lakini vile vile ni mkono katika mikono ilikuwa ya Mwalimu Sungu. Lakini vile vile sisemi kwa sababu ndugu yangu, nasema kwa maana ya kwamba tujuane. Amepelekwa na Mwalimu Sungu pale Riadha pale Lamu, akapelekwa akasimamisha jukwani, akaambia umemwona huyu mtoto basi naomba hata nikifa muunge mkono. Waliambiwa masharifu namna hii. Alipata bahati, sichukii, nasikia raha ala Muhammad. Hapa niachane na haya, tumpele Mtume. Lakini nyuma yangu yuko Ustadhi Athman Walaya ambaye naye kwa huku Manyara ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Manyara, kamati ya shekhe wa mkoa. Inshallah tuko naye hapa. Pia hapo chini yuko Ustadhi Shafi, niunganisha hayo kwa sababu ni vitu vinavyofanana. Yuko Ustadhi Shafi ambaye ana madrasa pale ambaye ni karibu na kwa ufupi kwa Galapo, madrasa ile inaitwa Anisa, na aliyotia jina lile ni Maulana Al-Arif Billahi Al-Alim Al-Alama Sharif Alwi hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Tumpende Mtume. Naye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Manyara. Lakini pia niunganishe hapo hapo, yuko Ustadhi Hamza ambaye yeye ni imamu wa Masjidi Al-Huda Al-Islami maarufu kwa Bokera, naye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Manyara. Tumpende Mtume. Lakini pia yuko Hudu Ibrahimu Athmani Ngaso ambaye naye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Manyara. Sasa utajiuliza, Sheikh Athmani Laya, Ustadhi Shafi, alafu Ustadhi Hamza, alafu Hudu, wote huku, alafu baraza la mashehe la watu 9, hapa pamekakaeje? Ndio utaona pana kheri. Tumpende Mtume. Ndio utaona yote hiyo ni elimu ya masharifu inakwenda kusaidia kazi huko. Tumpende Mtume.
Lakini insha Allah taala tunaye katibu wetu wa BAKWATA katika kata hii ambaye ni Bwana Isa Maguo. Sheikh Isa, hebu simama tu, hatupungie Mtume safi. Jamani, mmeshukia nini? Mbona watu wasemaga CCM safi au wale wa Simba mmefungwa nini? Mbona mmefunga? Ala Muhammad. Haya, anayefuata pale ni shekhe wa kata ya Galapo, Ustadhi Abdallah. Sheikh Abdallah, Ustadhi Abdallah, na wewe simama bwana, waambie jamani vipi utakavyosema, lakini si shabi. Sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni shekhe wa kata ya Galapo, Ustadhi Abdallah, lakini pia ni fundi simu. Ukiharibikiwa na simu peleka pale, matatizo yako yameisha. Hawa hawali kwa kutumia BAKWATA bwana, wanakula jasho lao hawa. Ala Muhammad. Anayefuata pale mwenye kilemba cha kijani naye ni shekhe wa kata hii ya Kashi ambaye ni Ustadhi Jumaa. Tumpende Mtume. Shekhe, hivyo hivyo wewe simama upunge, kwa sababu walioko huku ndio wenyewe hawa. Wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, anayefuata pale ni Alhaji, hija yake haijavunjwa rekodi, hija yake haijawahi kuvunjwa rekodi wala haijaliwa na dumuzi. Mzee wetu Abdullahi Bahi Balashatenge ala Muhammad. Shekhe, watu wanakupenda. Tumsalie Mtume. Huyu ndiye Sheikh Abdullah. Huyu hija yake haijavunjwa rekodi na ibada yake haijaliwa na dumuzi. Hivyo hivyo tumpende Mtume. Anafuata pale ni mzee Hamisi wa kwetu pale, wanaofuata na kule. Haya, wale wasome Qur'ani tuwaache vile kwa utaratibu wao. Baada ya kusema haya, hapa hapa chini hapa wako wote, nitambue uwepo Ustadhi Adamu, shekhe wetu Ustadhi Adamu kutoka pale Hurui. Mungu amjalie kila la kheri, msemaji mzuri, lakini pia ndio wasaidizi wa shekhe wa kata ya Kikore insha Allah taala. Alafu pia ni msemaji mzuri, lakini tunaye Ustadhi Adamu naye kutoka kule wanamuita Samwana kutoka kule Mo na Kishiko, kutoka Moshi kwa ufupi, ala Muhammad. Lakini pia nitambue uwepo wa imamu wa pale Madisa Sheikh Kasim yuko hapa. Hata wewe Idi ulioinama ambaye wewe unaogopa kuja kuomba ndizi pale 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 Mtombu, pia tunakutambua na niwatambulishe watu waje waombe na wajue hivi hii ndizi ya ndizi hii kisukari hii na Malindi ipi sasa hivi na bei sana. Tumpende Mtume. Nani elimu yuko Ustadh Hamisi pale, wako ile Sheikh maneno hapa, alhamdulillah. Kwenye jukwaa pale kwenye fomu pale naona kuna ndugu yetu anaitwa Bwana Mashaka Mkola. Tumpende Mtume, akiongozana na Sheikh Kaukabul Asr, Ustadh Kaukabul Asr, Ustadh Dosa maarufu, kipenzi cha watu wengi. Lakini hata ulioshika tama tunaelewa Mungu amekuona, Mtume amekuona, japo jina lako sikulijua, lakini Mungu amekujua na amekuja hapa, amekujua umekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad. Lakini Bwana Msepa pia mwalimu wetu mstaafu pale, shemeji yangu, mjomba wangu, sorry, naye nakuona. Lakini hapa ndani namuona mzee mkurugenzi yuko pale, lakini pia Lakini nashangaa jamani, wazee wanasema tumpende Mtume alafu chemu viswere jamani, mmechukia nini? Ya khaira man yama malafuna saata, kama una madhambi hapa mbona inakwisha? Tumpende Mtume. Namuona pia maana huyu mzee wetu aliyesimama, huyu ndio kamati ya elimu ya wilaya ya Babati, kamati ya elimu ya wilaya ya Babati. Haya mambo yanazungumzwa kielimu, haya wanayaratibu ni wao. Tumpende Mtume. Lakini nimuone, namuona bwana mkulu wangu pale mzee Hamidu, namuona pale. Ukija hapa tunamuona mzee wetu mzee Ali Abdal, mzee Ali Magari kutoka pale Urui. Huyu ni juzi yuko pale, tunakutana pale Mitati, ameenda Rombo juzi juzi kwenye Maulidi, amekuwa naye kama sharifu. Na sasa hivi karudi hapa na nimepokea barua yake ya mwaliko wa Maulidi. Tumpende Mtume. Lakini nitambue uwepo wa Ustadhi Nuhu pale Madisa. Jamani, Madisa kwa hapa mtu akiiba pikipiki, ukiweza kupita Madisa, hiyo pikipiki ni halali. Maana yake Madisa yani hawaangalii cha nani cha, yani hata kama ni jamaa yako ukiiba wakikukamata wanakufinyanga kweli kweli. Hawana ujamaa pale, wana udini zaidi. Ndio maana gurio na pale liko, hata mtu akiuza mpaka saa 8 hapa ibi kitu pale. Ni Makatul Mukarrama pale. Tumpende Mtume. Wanaosimamia ile amani pale ni pale. Siku moja simba dume wamepigwa pale kao simba jike. Hivyo hivyo. Sijabahatisha kusema tumpende Mtume. Ilipigwa. Siku moja imepigwa pale. Usije ukaniuliza simba dume ni ya wapi? Wenyewe wanaijua.
Mama mkanye mwanao, sawa eh? Haya, naitambua kwa sura hiyo. Basi baada ya kusema haya nisirefusha sana, lakini wallahi hata nyewe mliosimama tunawatambua na nyewe mnatutambua, au sivyo jamani? Hapo sawa? Na mtume sawa? Dini sio dili. Mungu atujalie iwe dini kweli, isije ikawa dili ala Muhammad. Lakini tutambue uwepo wa Bwana Abdallah kutoka Dar es Salaam, ambaye ndio aliofunga haya mataa haya, ambaye ni huyu aliokaa hapa na Bwana Gorogosi. Lakini tuwepo tutambue pia wa uwepo mwalimu aliomeza 4GB 80 ambaye ni kijana wenu Gorogosi, na huyu kesho anatakiwa Iringa. Tumpende Mtume. Lakini pia nitambue uwepo wa Makari ul Quran wote, akiwemo Bwana Ahmad Twiga. Ni jana alikuwa Matui, leo ameamkia hapa, ndio ujue kuna watu. Tumpende Mtume. Mwenyezi Mungu anao waja, idha aradu arada. Tumpende Mtume. Lakini na nyewe imamu tunaotambueni hapo kwenye jukwaa, na wewe basi tunakutambua kwa urefu wako, si kwa ufupi wako. Mungu nawe akujalie uwe mfupi kidogo siku nyingine, maana huko tunakukimbilia. Siku moja Twiga, siku moja Abu Nuwasi ameulizwa kwa nini kichwa cha twiga kikao juu sana? Akasema kwa sababu shingo ilikuwa ndefu sana. Akaambia kwa nini shingo ikawa ndefu? Akasema kwa sababu kile kichwa kilikuwa juu. Baada ya kusema haya, sasa aliyoko mbele yetu ni Alhabibi, tunaye mjukuu wa Mtume wa Nyamaulidi. Kuna tatizo tena aliyoko hapa, alafu walioko nyuma wote ni watu walioungana naye ili wamsindikize tupate dua zake, tupate maneno yake. Lakini huyu alhamdulillah ni damu ya Mtume, lakini vile vile ni mwanazuoni, alafu ni mwanazuoni hatari, akizungumza ni elimu, lakini vile vile mcha Mungu, lakini vile vile dua zake makubuli. Sio kama unanifuatilia vizuri, sibahatishi haya maneno, dua zake makubuli. Mwanazuoni, yani huyu peke yake ni library, yeye mwenyewe ni hujja. Shekhe wangu alisema asubuhi, huyu akipiga twari hatuendi kuuliza tena eti twari ni halali. Sharifa amepiga ni halali tu. Kuwepo hapa hatuulize eti maulidi yanafaa. Miadamu yuko hapa, maulidi yanafaa. Utafute kitabu cha nini wakati yeye yupo? Na hadithi ya Bwana Mtume zimegawanyika sehemu tatu kuu: karari, kauli na fiili, lakini vile vile na sifa. Kitu kifanyika mbele ya Mtume ni huja. Kitu akifanya Bwana Mtume hata kama akusema ni huja. Sharifa akipiga dufu tu namna usiulize ni halali, ndio halali hivyo. Akikaa hapa maulidi anasoma mbele yake na watu wanaserebuka, ndio halali, ni huja. Huyu ni kitabu, ni library inayotembea ala Muhammad. Lakini zaidi ya hivyo ametunga mabuku haya. Kuna balagha ziko hapa, kuna mabadi ya ilmu albalagha juzu uthani ambayo imekusanya fani moja ya ilmu almaani. Tumpende Mtume. Hii inauzwa 8,000. We tunga cha kwako utauza bei gani? Kuna mabadi ya ilmu albalagha ambayo ni juzu uthani ambayo inakusanya fani mbili, ni ilmu albayani na ilmu albadi, na inauzwa shilingi 8,000. Subhanallah, inauzwa shilingi 8,000. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kusoma, hizi ndio fani za kusoma. Lakini kuna mabadiu ilmi sarf, hii inauzwa shilingi 3,000. Hii ni tasnifi yake anaitunga, na tuliambiwa amesomesha, usifikiri ametunga tu, amesomesha zaidi ya watu 100 na kuendelea. Kuna mabadiu ya ilmi usuli alfiqhi. Tumpende Mtume. Huwezi kusema jambo ni haramu mpaka upite hapa. Usifananishe ala Muhammad, usifananisha. Hii nayo inauzwa shilingi 3,000. Hii ni tasnifi yake. Kuna mudhakara ambaye ni muyassara fi ilmi almiqati, kujua ilmu ya msafara wa jua, kwa ufupi astronomy, elimu ya anga. Kina mushtara sumba la utwari na nini nini, alafu wengine hapa kaodia wanakwenda kwenye masketi na hapa kakoka laula. Hii elimu hii. Wal qamara qaddarnahu manazila ala Muhammad, inauza shilingi 3,000. Elimu ya anga hii. Tumpende Mtume. Kujua hii safari, hii mistari ya ikweta iliyogawanya dunia kaskazini na kusini, ujue ni nani aliyochora na imepita wapi. Na kuna Greenwich time ambayo ni khututu Ambayo ni khatu listiwa. Tumpende Mtume, nazo zijue hizo nani kachora. Kuna iliyopita London na iliyopita Kampala, alafu kuna hizi Tropic of Cancer na Tropic of Capricorn, uzijue hizo. Alafu kuna Idhaul Ghamid, ilmu al-mirathi, ambayo imetungwa na al-Ustadh As-Sayyid Muhammad Ba Hassan Ibn al-Alim al-Allama As-Sayyid Ali Jamalu Laili. Hii naye ameitunga ni Maulana Ustadhi Bahasan. Kwa warangi wote waliokwenda kusoma Lamu, wengi wamesomeshwa na mwalimu huyu. Tumpende Mtume. Basi faraidhi pia nayo iko inauzwa, lakini inauzwa kitabu hiki shilingi 6,000. Ukihitaji basi tutakuonyesha nani anakiuza. Lakini waliotunga hivi vitabu vingine vyote ni kichwa ya Alhabibi huyu tulionaye hapa sasa. Alafu utakuwa una discuss kwenye kichwa chako. Namalizia hii hapa sasa, namalizia. Ukisoma sasa unaenda kuwa ala Muhammad, lakini hata yule anayetembea na fisi pia tutamwombea dua, hatutajali, tumpende Mtume. Afuate utaratibu baada ya kusema haya. Mimi baada ya kufahamisha huyo sasa narudisha microphone. Ilikuwa ni ufahamisho, na wewe unayezungumza hapo nani? Mimi naitwa Nuhu Ibrahim. Lakini kuna ishara imekuja hapa, niliruka hapa. Kuna mheshimiwa diwani, samahani sana. Kuna mheshimiwa diwani wa kata hii Bwana Gisla, pia tuko naye hapa, lakini baadaye atakuja kupata nafasi ingalao ya kusalimia umma huu. Na Sheikh Uthmani kutoka pale Hurui nimekuona bwana, na watu wamekuona. Sheikh Gorgosi, napenda sana nirudishe microphone baada ya utambulisho uliochukua muda kidogo, lakini na imani sasa utachangamsha uwanja. Ila Mohamed Selemani kule Urusi sijamuona, sijui amekuwa muhabi au vipi.
Tupende Mtume. Nuru ala nuri Muhammad. Huo ulikuwa ni utambulisho. Mkiwa mahali lazima mtambuane, mfahamiane. Lakini baada ya kufahamiana wote mkapeana namba za simu, mtaangaliana kule Insta na vitu vingine kama hivyo, WhatsApp, sijui Facebook na hivyo hivyo, ndio. Lakini inna akramakum indallahi, si ndio mwisho wa aya ile? Si ndio maana yake? Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah. Habari ndio inabaki kwa hivyo.